Kazini mwa Kacha kama anavyofahamika katika soko la Marikiti mjini Machakos. Anaendeleza biashara ya kuuza muthokoi na anayoitengeneza kwa njia za jadi kutumia kinu na mchi.
Wananiita Kacha, huwa na boda muthokoi, na boda ya kuuza, nauzia pale mbele. Na kazi yetu ndio hiyo.
Japo hii hudhaniwa kuwa kazi ya jinsia ya kike, kwake anajivunia kuwa ni kazi.
Juu unajua ukitambua kazi venye kulienda saizi kiko, unatambua kila kazi. Sawa, unakuchekelea, wanaenda wanakaa bure, unachapa kazi unapata pesa.
Kwa siku huuza hadi kilo 150 za chakula hiki, huku kilo akiuza kwa bei ya shilingi 70.
Hizi ni kungumu, hatuwezi kusema tunauzanga tu, naweza kuuza gunia moja, gunia moja na nusu hivi. Sisi saizi si poa. Kilo tunauzanga 70. Kwanza hii ndio tamu kabisa. Tunaona watu wengi wanaipenda.
Mabaki ya mahindi baada ya kusiaga pia yana bei yake, kwani hutumika kulishia kuku.
Ukitoa hizo maganda za mahindi, zinatoa ile uchafu ya mahindi inatoka. Kwa tunauza kama chakula ya kuku. Mkebe moja 60.
Wengi wa wakazi wa humu mjini hufika hapa kununua chakula hiki, kwani wanakisifia kuwa ndicho hali na kisicho na madhara mwilini mwa binadamu.
Hii ndio ninaipenda sababu inawekwa maji na ni ile ya nini, ya kienyeji.
Tumekuja huku kwa muhindi kununua hii uchafu inatoka kwa muthokoi ya kupea kuku, sababu bei yake inakuanga chini kucompare na ile chakula ingine inakuanga kwa duka ya kuku.
Anaitoa changamoto kwa wasopenda kujituma, dhana yake kuu ikiwa kazi ni kazi.
Mtazamaji, hapa ndo anapata pato lake la kila siku anayefahamika kama Kacha. Hapa ni katika soko la Marikiti mjini Machakos, na anatoa dhana kwamba kazi ni kazi na kinachotakikana ni bidii na uvumilivu. Quinton Musyoka, Undugu TV.